Na mjue si kila mwanaume anaitwa baby daddy. Wacha ni kushinda mtu ambaye ulipata Kayole akakudanganya na mapenzi alafu akakuacha kwa sababu hana pesa, hawezi kusaidia hata kulea mtoto, unaenda kumuita baby daddy. Baby daddy ni title ambayo inapewa wanaume ambayo wako responsible na mwanaume ambaye anachukua ana take care of the child hata kama hamuko pamoja. Mwanaume ambaye atajali kama umeolewa ama hujaolewa, yeye anachukua responsibility ya mtoto wake. Huyo ndio mtu anaitwa baby daddy. Hao watu wengine mlipata huko Kayole wanahangaika na bado hata sasa hivi wanahangaika, hawezi saidia mtoto wako. Huyo mtu si baby daddy, au anaitwa burukenge. Tunaelewana? Na usishinde ukiogopa kuambia mtu ati mtu wangu ni burukenge. Tutakujaji. We understand ya kwamba ni kitambo hauko unajielewa na sasa unajielewa. Tunaelewana? Mambo ya kushinda unaita mtu "oh my baby daddy." Unaita mtu ambaye ako Kayole, mtu mpaka analala njaa unamuita baby daddy. Unamuita baby daddy ya nini? Na hawezi kusaidia. Wewe, tuache mchezo bana, tuache mchezo. Watu ambao kama akina Rapudo, watu ambao wana take responsibility.
Na wasichana muache ufala. Baby daddy anyimangwi. Unajua vitu zingine, huo mtu ndiye alifanya uitwe mama. Mlikosana yes, lakini wakati ako na haja usimnyime. Akikuja kusalimia watoto mpatie time yake. Kumbuka kautu kazuri alifanya. Very bad. Ati mimi natoka all the way alafu na
Kama we ni dem na una date chali mwenye ako na baby mama, ama we ni boy na una date dem mwenye ako na baby daddy, just be very careful. Something is bound to happen. It's not all the time, but most of the time things do happen. Are you ready? Juu watu wawili, if there is a child involved, hata kama they are not talking to each other right now, if there is a child involved, forever and ever, they are tied to each other. They are tied to each other. That's a fact. And some communicate to their baby daddy na baby mama. Are you okay with that? Are you okay with that? Uingie hapo ukijua you accommodate all that. Usiingie hapo then uko like you're so much hurt and frustrated because you didn't expect. Expect those things. There might be baby mama dramas. Are you ready for it? There might be communicating to each other. Are you ready for it? For it. The child might come and stay with you. Are you ready for that? Are you ready for all that? So just be careful. I don't say they don't get dated. Let them be dated, but get in there very ready, very ready for anything.
Wale mababy daddy wenye mnapeana mamimba mkiacha wasichana mkisema hey, mnajipika vifua huko nje mkisema wacha nilelee mtoto si ni kijana ama mtoto ni kijana atakuja kunitafuta. Wacha nikwambie bro, watoto wa sahi wana grow kijua hawana baba, hawana baba na hakuna siku yenye huyu mtoto atakuja kukutafuta. So wewe kama uko na haja na mtoto wako mtafute mapema ndio best. Lakini tumekaa hapo unajipiga kifua ati hey, ati sijui niko na mtoto wangu mwenyewe atanitafuta, wacha leo mtoto anajipiga kifua na wenzako huko nje. My brother, huyu mtu atakuuliza ushainisaidia nini kwa maisha? Watoto wa sahii ni werevu, si kama wa kitambo. Wa kitambo ndio walikuwa wanacheza hivyo, lakini wa sahii utangoja sana bro. Hello.
Najua watu wanakosana kwa marriage. Najua marriage ni ngumu, mnafanya mnakosana, unapata mwanaume ako na baby mamas nini nini. Lakini wewe lady, nikuulize, mbona unafanya mistake, unajipata na jamaa mwenye ako na baby mamas watano, wa sita, wa saba? Ilifikiaje hapo? Unapata jamaa amekuoa na ako na baby mama saba, nane. Ha? Si unge take time ile time ulikuwa mna date kwanza uchunguze, ujue ako na wangapi, kwa sababu siwezi kuadvise uolewe na mtu ako na baby mamas more than five. I make serious. Kwanza hata hiyo ni red flag. Unajua angekuwa mmoja ungeelewa, ujue hapa enyewe hapa labda walikosana. Ikikuwa wa pili ungefikiria mara mbili. Wakiwa na wawili ungefikiria na mara mbili. But ikipita hapo my friend, ati watano. Hey. Na unajiingiza hapo. Wewe unajiingiza hapo, uone wewe ndio unaenda kuwa next. Uone huyu mtu anafanyanga hivyo, anazalisha anatoroka, anazalisha anatoroka. Kwa sababu kuna wanaume wako hivyo, wanaume wataki responsibility. Lakini anataka watoto. Sasa ni anakuja anatumia akili. Anaona nitakuwa na kudate na kuzalisha na kutoroka. Na kuzalisha na kutoroka. So ako na focus ya anataka watoto nane. So kwa akili yake anataka bibi mamas wanane. Amepata wa kwanza, wa nne, wa nne, wa tano. Sasa wewe unakuja wa sita. Huoni wewe ndio next? Mimi sijui vile mtafanya mjue hawa baby mamas kwa sababu wengine wanaficha. But ile dating period, fanya uchunguzi. Better ukuwe DCI, ujue mtu wako vizuri eh. Ukuwe DCI saa ingine inasaidia. Huwezi ingia mahali tu unakaa hivi nde kitakuramba mbaya sana. Utazalishwa pia wewe uachwe. Na hapa nje society pia kuna vile ina treat baby mamas. Yani single mothers. So jaribu.
Kama hata mtu anakuoa, make sure akona baby mama mmoja. Na uchunguze kidogo ujue reason ni gani waliachana, ni reason ni gani ni gani. Unakujanga kujua vitu zingine when it's too late. Unaanza kuambiwa we ulijiingiza hapo. Hey, we kitakuramba lakini we jaribu. Ukisikia umeanza kuambiwa hivyo kinakuanga kunoma. Hmm? Usipata mtu ako na baby mama more than 3 hivyo tu, we ogopa. Jua ni kunoma. Na hao baby mama ako na mademu. Ako na mademu wengine sasa, achana na baby mama wake. Si unaona? Hiyo imekuwa clan. Kaa rada.
Let me just quickly address something before niingie kwa nyumba. You all can see how tired I am, but I have so many DMs za wanawake. Let's address this issue. The best way to deal with baby daddy is, first of all, go and heal. Go and heal, because you need a sober mind. You need a sober mind to deal with these people. They're usually not normal people. If you need to go and buy that ile kitu ya boxing, ile ya kupiga mangumi, ile kutoa hasira, like go and fucking buy that thing. Hasira unaacha kwenyu. Na emotions, like emotions don't work. You need a very, very sober mind to deal with them. Number two, start looking for your own cash. Hata kama ni 10K. Their money is like you need to assume they're dead. Like financially they're dead. First of all, so that you can start, if you've not worked on your finances, hata kama ni kidogo, you need to start working on your finances. Assume they're dead. Na ukitoa emotions, hiyo inamaanisha if you see them in the club, if you meet in the club by mistake, unaona mtu akisquander 30,000 na hajalipa school fees, it does not concern you. Hautakuwa huko, oh, like uko huko uki act kama wazimu. You need your calmness, okay? When you've worked on yourself, you're very calm, you need to sit them down. Na uwaulize, ask them what they want, what they want to provide, how they want to show up in their kids' life. If they don't want to show up in their kids' life, wachana now, leave them alone. If they want to show up in their kids' life, put everything on the table. Ask him like what he wants to do, what he's willing to do for the kid. If you guys don't want to go to court and all that, muulize kenye anataka. If he wants to be consistent or not consistent, it is none of your business. Okay? Baby daddy wako na wamalaya ma, I don't know, with other women huko nje, that is none of your business. None of nimesema bitterness unaacha kwenyu. You go and heal.
Baby daddies, we already have our firstborn. So hata upate mademu 100 wa kuzalia watoto 500, hakuna hatai kuzalia firstborn because you already have your firstborn. What do I mean? Let's make peace with them. Hata ukichukia baby mama, usichukie mtoto. Take responsibility of that kid. That is your first fruit. Na hakuna mwingine hatai, hata uzae watoto wangapi, you'll never replace your firstborn. Make peace with the fact that you already have your firstborn. Take responsibility of that.